Sema mimi nimeolewa, mume wangu si Muislamu, hakukuoa. Mimi nimeoa, mke wangu si Muislamu, hujamuoa. Hakuna ndoa baina ya Muislamu. Hey jamani, hebu niwaulize kitu kimoja. Katika siku zote sisi tukioa, tukaenda kwenye harusi, huwa kuna maidha hutolewa, kuna hadithi husomwa. Tunkahul mar'atu li, mwanamke olewa kwa mambo mangapi? Yani sababu za mtu kumuoa mwanamke ni moja katika hizi sababu ngapi? Ya kwanza lijamaliha, uzuri. Ya pili limaliha, mali. Ya tatu lihasabiha, familia. Ya nne lidiniha. Lakini Mtume akasemaje? Fadhfar bidhati, manyua maana fadhfar bidhati dini, zengea Muislamu wa kisawa sawa, ndo maana yake. Sio angesema Mtume swalla sallam fatazawwaj muslima, fadhfar bidhati, zengea Muislamu wa kisawa. He, Muislamu umeambiwa zengea kisawa, wewe ndo kuzengea hana kabisa hiyo Uislamu. Yaani mimi nikwambia mimi niletee mwanamke mweupe, wewe uniletee unaambia huyu amemix kidogo. Mimi nikwambia mweupe manake ambaye hana doa. Unajua maana mweupe? Tena sisi Kiamu kwambia mweupe pepe. Mweupe pepe, yani mweupe kama papayuiti. Walijua papayuiti? Kuna watu weupe kama ile papayuiti. Wewe umeambiwa taua Muislamu mwenye dini. Wewe kuzengelea watu hata Uislamu hana. Ngao tuletee Muislamu kidogo tu. Maana tuko wengi ni Waislamu kidogo tu ha? Ni kweli si kweli? Niliwatolea kiswa siku moja hapa. Jamaa msikitini ulikuwa kuna jirani si Muislamu. Na hapa kuna mlango. Namna hii ni msikiti au kama huu hapa. Sasa yule jirani siku hiyo ni mzee. Alikuwa ushishie panga na suruali kipande. Pale msikitini amesimama mlangoni pale na panga namna hii. Watu, mzee nani leo? Mara kuna kijana hata kuingia akamshika, twende huko. Akaondoka naye. Ushishie panga na suruali fupi, amekitukua barobaro, amekwenda nao huko. Amekwenda ameketi, baada ya dakika 5-6 amerudi na panga mzima damu. Ule kijana hakuja naye. Wewe utahukumu vipi hapa? Akauliza hapa, nani Muislamu kisawasawa hapa? Watu wote wameinamisha kichwa. Nataka kujua hapa nani Muislamu kisawasawa. Sasa watu walikuwa ngojea kumeshaadhiniwa, lakini ngojea kukimiwa. Kuna imamu ameketi kibulani hapa, jamaa akasema huyu hapa, akamwekeza imamu. Imamu akasema mimi ndo naanza kufanya training sasa. Msinilegezee mimi. Yule jamaa akamwambia mimi sina balaa, mimi leo nina sadaka ya Waislamu ya chakula. Nimemwita yule mtoto atinde mbuzi, akanambia yeye anajua kuchinja lakini hajui kutuna. Sasa nataka mtu tu wa kutuna, lakini watu kuisha hapo. Umeona? Ikija testi baba, kila mmoja ndo kutajulikana. Sasa oa Muislamu wa kisawa sawa, enda kutuletea mtu hata dini hana. Kwa hiyo hatuna haja masala mingi. Usinambie mke wangu si Muislamu au mume wangu si Muislamu. Hakuna ndoa hiyo. Hata ikafungwa yule ndani ya Alkaaba haisihi. Hakuna ndoa baina. Mungu asemaje katika Qur'ani? Wala tankihul, haifai hata yu'minna. Mwanamke wa kishirikina, yani mwanamke asiokuwa Muislamu na mwanamume asiokuwa Muislamu. Ha? Ikiwa ahlul kitabi inafaa awe, lakini ahlul kitabi. Sasa ahlul kitabi ni nani? Ahlul kitabi ni mtu uko kwenye dini ya kumwamini Nabii Allah Isa ni mtume na Maryam ni mamake Isa. Yoyote anayesema Nabii Allah Isa ni Mungu, ni mwana wa Mungu na Maryam ni mke, huyo si ahlul kitabi, huyo ni ahli notebook. Ya akhi, si utezeshe sherto umeingiliwa na matamanio nena, lakini ule ni ahlul kitabi. Ahlul kitabi mtu husema Mungu Baba, Mungu Mama, Mungu Roho Takatifu, ahlul kitabi. Hakuna ahlul kitabi huyo. Ahlul kitabi, angalia katika Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambiaje? Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin. Sasa sawa sisi na wao Twakubaliana kwamba Mungu Isa ni mwana wa Mungu? Twakubaliana na wao hilo? Yoyote anayedai Isa ni mwana wa Mungu hatukubaliani, si ahli kitabi wewe. Lakini ikiwa yeye akimuuliza Isa nani? Ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mariam ni mamake mtume wa Mwenyezi Mungu. Na mimi pia nataka ukipata wawili niete mmoja. Ngama maneno tu leo hili neno lolnena yeo nyumbani ya Rabbi Star. Lakini ngala tusifurahishe kwa kunena jamanini, watatusamehe. Huhesabiwa hesabu mimi maneno niyanena hapa darasani. Hubidi saa ingine badala kwenda kufuturu kaombe msamaha. Msituone yao tu dharubuni. Umefahamu maana ahlul kitabi ya? Ethiopia wako ahlul kitabi ya kisawa sawa. Tena ngawa Ethiopia ahlul kitabi mboko za kisawa sawa. Mambo kwenda ahlul kitabi kwetu kutoka sehemu fulani nyingine hata mimi sina haja nao. Baba nga ahlul kitabi ahlul kitabi. Ule mwazi kumwa anambia wewe Mahdi akia ataka uweko wake kama uweko wa American Latini huko. Sio Imam Mahdi akia huko Nigeria. Faida gani huko? Huko American Latini huko raha. Sijui mmenifahamu au sinifahamu, aniatie mwenyewe. Tumefahamu ha? Naam. Mimi Abi Talib akiingia peponi hanipunguzii pepo yangu? Umenifahamu? Na akiingia peponi najua mtume atafurahi. Abu Talib akiingia peponi mtume atafurahi. Na mimi hanitukulii pepo yangu. Abu Talib akiingia motoni mtume atahuzunika. Na mimi sipendi mtume afanye nini? Yaani maoni, wajua mimi nitoe maoni ambayo yana tija. Ndo niko na wewe. Sio hata kama nifaidisha watu. Hakuna faida yoyote mtakao kupata Abu Talib ataingia peponi au motoni. Hatuna faida. Mi muhimu faida kubwa nitakao kuipata mimi na wewe tutaingia wa? Tuko? Sijakwambia wewe uko kwenye makosa katika maelezo yako. Lakini wewe umeniambia wataka nifaidishe watu. Ishi maisha hakuna natija. Wewe lau kaambiwa fulani na fulani na fulani na fulani ataingia motoni, bado wewe wa benefit na nini? Kwani wewe wafanya ibada aingie mtu au aingie wewe? Wewe akimbia moto asiingie mtu au usiingie wewe? Ha? Kila mmoja sisi twafanya mema ili tufaidike nayo sisi, na kila mmoja twakimbia mabaya ili tusipate hasara sisi. Lao Mungu atamtia Firauni peponi, wewe una hasara? Yaani Mungu aseme Firauni kesho nitamtia peponi. Utafanya maandamano? Kuna zaidi? Yaani tusawirishe kwa wale wanaosema Abu Talib ataingia motoni. Abu Talib na Firauni, mwenye hakika moto nani? Nani? Lakini Mungu aseme basi Firauni bwana naye atakwenda moto peponi, tena pepo ile kubwa. Wewe tutafanya maandamano? Haiwezekani Mungu. Unyama wote maandamano sasa. La. Wale watakao kuingia motoni wote Mungu akiwataka kuwatia peponi na watie takiani. Mimi muhimu mimi mfanye nini? Tuko. Wajua bateni niwaambie kitu kimoja. Suala lako zuri. Kuna masala si muhimu sisi tuyaingie in deep kutaka kuyajua. Mungu ashasema Firauni, mbona Mungu amesema Firauni mwingine hakusema? What? Si kazi yake. Kazi ya kutia peponi na motoni ya nani? Kwani sisi husema alaysa Allahu biahkamil? Si ndio kuna hakimu zaidi ya Mungu? Mwateni yeye. Yaani Mwenyezi Mungu asemaje? La muaqiba lihukmi. Hakuna weza kuingilia. Kwa nini ukafanya? Khalas, amehukumu. Ashahukumu. Khalas. Sasa Abu Talib ataingia wapi? Mwatee mwenyewe. Haswa kitu kikihusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunataka tuwe na nini? Na adabu. Mimi keti tu, hebu waitwa nani? Ha? Mimi niketi kuulize, babako wa peponi wa motoni, ami yako wa peponi, utaniona mimi namna gani? Ni mbona naingilia familia yangu? Au utaniona mimi mzuri? Kinyume mimi nikija, inshallah babako wa peponi, ami yako wa peponi, mjomba. Lakini nikitaja nani katika familia yako ataingia motoni? Ustadh, vipi bwana? Nini kunitilia familia yangu motoni? Utafurahi? Je, Mtume anapoona mtu huikot kuhusu familia yake, ndio wako walo Abu Lahab ni ami yake, si ami yake, lakini imekuja nasu sarih, Sayasla. Mimi sina kuepuka kutosema Abu Lahabi, lakini iko nasi sarihi imetaja ni Abu Talib. Ni wewe katika matukio waipeleka peleka, ndiyo sio? Ikiwa wewe waweza kuipeleka peleka, na mimi naweza kuipotoa potoa, kwa sababu hakuna aya imekuja ikaeleza kama ilivyoeleza. Jamani, Abu Lahabi ameelezwa kwenye aya wazi wazi. Moja katika aya ambayo kwamba ilomfanya Dr. Miller, mimi napenda wale wajua ukizungu waingie kwenye Google waandike Dr. Miller namna gani alisilimu. Huyu Dr. Miller alikwenda kaipekua Qur'ani. Huyu ni mtu wa mathematics. Alikwenda kuipekua Qur'ani kwa lengo la kuipotoa Qur'ani, kuambia nyewe Waislamu wafuata kitabu hakina maana yote, hujielezea mambo hayajui. Sura ya kwanza aliyoishika ni Tabbat Yada Abi Lahabi. Imeteremka, akaangalia Tabbat Yada kuanzia teremke mpaka kufa Abu Lahabi 10 years. Yaani Mtume anamwambia mtu wewe utaingia motoni, kisha ule mtu yuaishi miaka 10 na asiweze kusilimu. Manake wallahi Abu Lahabi angesema ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadar rasulullah, utume na Qur'ani ungekwenda na maji. Sasa confidence gani aliyokuwa nayo mtume amwambie wewe utakwenda motoni na akae 10 years bila kusilimu? Abu Jahli zimekuya hadithi tele, Firauni wa Musa ni bora kuliko Firauni wangu. Abu Talib ni aya zina ishara, kuna talmih, kuna talwih, hakuna tasrih ya kuonesha kwamba Abu Talib 100%. Kisha hakuna katika watu waliosimama na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama Abu Talib, hakuna, hakuna. Na ndio ukaona ule mwaka alokufa Abu Talib ukaitwa Amul Huzni. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamani, usisikie, hakuna kitu muhimu katika maisha yako kama wewe uwe una sapoti nje na una sapoti. Mtume alikuwa nyumbani akija anapambana na nani? Akija nyumbani anapambana na nani? Khadija. Akitoka nje ana bonge la sapoti naye nani? Ami yake Abu Talib. Alipokosa sapoti ya ndani, akakosa sapoti ya nje, Mtume sallallahu alaihi wasallam alihuzunika sana mpaka mwaka ule ukaitwa Amul Huzni. Yaani Mtume alizika watoto wake mmoja baada mmoja, kuwazika. Yaani hakuna jambo zito kama kuzika watoto. Mtume alizaa watoto wangapi? 7, 6 amewazika. Mchezo usike watoto 6 bwana, waweza kushikwa na wazimu. Lakini hakuna mwaka hata mmoja tukamwambia Mtume kwa kufiliwa na watoto wake amepewa rahma, lakini amefiliwa na ami yake akajulikana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata pigo. Hela huyu hatuna la kumlipa tu, sisi tukae tuzungumze, tangia motoni, hata kama alikuwa kuna hadithi wazimi ningekuwa siisomi kwa ajili ya kutaka kumridhisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwate huyu ni ami ya Mtume, na alo tueta sisi tumwamini Mtume ni nani? Ni yeye Mwenyezi Mungu. Hata atahukumiana wao kwa wao, takiani mimi wewe mtu unoketa babake Mtume, wewe zungumza babako na mamako. Babake Mtume na mamake kuhusu nini wewe? Wewe utakufurahi mimi nikikaa kizungumza babako na mamako? Yaani wewe ukitizia huna mada ila babake Mtume, mamake Mtume, babake Mtume, ama kufanya nini hawa? Yaani hawa wema wao wa kukuzalia Mtume ndio hukuona kwa mahala pa kuwapeleka ila motoni. Wewe binadamu gani wewe? Kisha sita kutetea sunna ya Mtume. Sunna ya Mtume wewe wote babake na mamake motoni, wewe tetea sunna wewe? Kama Mungu amewaingiza mwate yeye, si wewe. Hebu niwaulize swala. Niwaulize swala. Kuna mwenye wasiwasi kwamba Firauni atakwenda motoni? Uko mtu siku moja akakaa tu, Firauni atakwenda motoni, Firauni atakwenda motoni. Lau mwana Muislamu ataishi maisha yake asilitamke neno hili, Firauni atakwenda motoni, ataadhibiwa? Wewe maisha yako hukujaliwa kunena Firauni wala Ibilisi, Ibilisi wa motoni, Ibilisi wa motoni, Firauni wa motoni, hukuyanena maneno haya mawili, ina maana utakwenda kuadhibiwa? Ikiwa huadhibiwi kwa kutomtia Firauni na Ibilisi motoni, Utaadhibiwa kwa kutomtia mamake mtume na babake mtume. Lakini ukitaka kujua Mungu yuwakupa mitihani, angalia wewe, min husni islami lmar'i tarkuhu ma la yanihi, ya kuhusu nini wewe? Esh khussa kabari ya baba mtume na mamake mtume na ami yake mtume. Sijakataa swala lako, lakini ni muhimu hasa masala kuyazungumza, na ndio nyinyi mnaona mimi hapa siagusii mambo kama haya, na haja kuwatia watu kwa akhi, wacha tujijue sisi. Mimi hamu yangu ni tujijue mimi na wewe. Mimi siku zote hapo kwambia wewe kuwa utakavyokuwa, wewe kuwa shia wa kupindukia, lakini hamu yako iwe huu shia wako utakutia peponi basi. Wewe kuwa salafi wa kupindukia, lakini hakikisha huu salafi wako utakutia peponi basi. Watu wengine hatana nao, hutokwenda kuulizwa kuhusu mimi na wewe kuwa sufi wa kupindukia, watu wengine wawate. Muhimu hakikisha hapo usufi uliokuwa nao, je, ni kweli utakutia peponi unu? Basi tungekuwa twaishi namna hiyo. Haya mlioyasikia haya, sijui fuata mwezi wa wapi, fuata mwezi wa wapi. Haya mambo madogo sana, haya mambo madogo ya mwezi. Mimi husema mwezi huwa tatizo tukilifanya tatizo. Kwa nini? Angalia sisi hapa Shibu swali ya dhuhuri, lakini twaswali na misikiti mingine sawa sawa. Wengine waswali mbele, wengine waswali baada yetu sisi, lakini unasikia mbona nyinyi, hakuna tatizo, wewe swali mbele na wewe swali nyuma. Alasiri wewe ukitoka wewe, kuna msikiti Hidaya bado hawajaswali, kuna ule msikiti Angulaiya hapa Birikao, sio Angulaiya Birikao bado kuswali. Umesikia zita maandamano, watu wa Shibu wametoka. Kwa nini wale? Nyi swalini saa 10:15 na sisi tutaswali saa 11, hakuna funga Jumamosi, sisi tutafunga Alhamisi. Kuna zaidi hata siku ya pili. Mungu akutakabalie, Mungu antakabalie na twende mbele. Lakini tutaketi tutete ye ye. Wewe usinilazimishe na mimi sikulazimishi. Sikuna kuhukumiwa. Mwenye kutuhukumu ni mmoja. Yeye atajua nani aliokuwa na sawa. Mimi sikutiwe makombo na mimi sijitimi na wewe usinitie mimi kwenye kombo. Mimi nakuombea Mungu, Mungu ajalie. Wewe atakuanza kesho Idi. Bismillah, anza kuanzia sasa. Shauri yako. Kunani? Usingoje kamwe hiyo. Na mimi nataka kungoja mpaka mwakani. Niate. Tuheshimiane ndio tutaweza kwenda. Wallahi tukiheshimiana sisi lakini na ndio watu wakawa hutuingilia, tutakosana kwa vitu ambazo hazina maana. Sisi tutakosana kwa vitu havina maana. Havina maana. Wewe nena yeye babake Mungu tume ataingia moto. Akhi, hayo huendi kuulizwa. Mimi sitokwenda kuulizwa hata siku moja. Wasema nini kuhusu babake mtume? Sitokwenda kuulizwa. Wewe utaulizwa kuhusu mtume. Hoyo azungumzia babake mtume, haisi tarehe ya mtume. Wewe si uyue tarehe ya mtume? Jua mtume tarehe yake. Ukimuuliza mwaka wa kwanza mtume alipatikana na matukio gani alipotumilizwa, mwaka wa pili hayajui. Wajua Waislamu sisi hatujui tarehe yetu ya mtume. Hamkubaliana na mimi? Mwakani Mungu akituweka hai na uzima, hakuna tafsiri ya Qur'ani hapa. Ni kueleza tarehe, sera ya nani? Twende mwaka mmoja baada mmoja, matukio yaliyotokea yawe mtume mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, toka Ramadhani na wewe umemjua mtume wako. Maonaje fikra hiyo? Mwakani inshallah tafsiri ni nzuri tuielewe tafsiri, lakini tumuelewe huyo aliyotuletea Qur'ani mwanzo. Na tunapomjua mtume sallallahu alaihi wasallam yatatuepusha matatizo ya hey. Manake waloishi na mtume walikitofautiana kuhusu mtume na hawakuteta. Walikishimiana kwa sababu mimi nijuavyo ni hivi na wewe ujuavyo ni hivi, sawa. Kila akhi, Mungu hajaumba akili aina moja. Mungu hajaumba akili aina, kila mmoja Mungu amempa. Waswahili kwambia akili ni kila mmoja na nywele zake. Umefahamu ha? Naam.
Assalamu alaikum.
Mwenye kuiba, kumuibia mtu kitu, nikupe mfano mkubwa zaidi. Umeniibia senti kisha ukaniletea zawadi ya iPhone. Ukanena na zile nilomuibia mmezitilia nia zimo ndani, si ndio? Wewe umeniibia 30,000, umeniletea iPhone 15 Pro Max ya 280,000. 30 mondrani, hai mondrani haijalipika. Umefahamu ha? Ile umeniletea mimi, ule si mamake ni mwanamke ni nduye. Lau wewe ile pesa maadamu umeniibia mimi ni lazima unirudishie mimi.
Ila masala wamesema yaruhusiwa kivipi? Mmepita shambani kwako nkajepa embe, embe lile lile nkaukatia wewe ukalila we mwenyewe, embe lako we mwenyewe, khalas. Hii suluhu bi suluhu. Lakini mimi nilikuwa sitaki kulila, nitaka kuuza. Umelishwa chako we mwenyewe. Maana kuna watu wengine mpaka wafanye namna hiyo. Kuna watu mabakhili wana maembe, lakini maembe kwao hawaeti, enda wakazanya tu. Akhi wallahi kuna watu. Akhi, omba Mungu, Mungu asikujalie mabakhili. Siku moja ulikuwa kuna mabakhili wanne walikuwa wamekwenda picnic namna hii, wakwenda kwenye swimming pool. Wakasema tufanye mashindano ya kuzama. Wakanena atakaye kuzuka mwanzo dina kwake. Wakazama wote, wakazama bakiatini mpaka wakafa wote wanne. Kila mmoja kuzuka kwa ajili ya kwenda kulisha. Kila mezuia pumzi ameambiwa azukae dina kwa nani? Kila mmoja hucha kuzuka mwanzo. Wakakaa chini mpaka wakafa wote wanne. Matezo na mabakhili. Sasa la, umemwibia mtu pesa, hufai. Umemwibia mume, ukaenda ukamtibia mkewe, lazima uzirudishe. Kuna zaidi? Umenibia mimi, ukaenda ukamtibu nani? Mke wangu au mamangu au sistangu. Hata ukanitibu mimi, lazima uniregeshe senti zangu. Sheikh Abubakar, nani amepewa mikrofoni? Mzee, haya bismillah, kisha mpe Sheikh Abubakar. Bibi ana mimba, hiyo ndio ukisikia mtu kuanza mechi, mkianza tu moja bila, yani mwambie haendeleani, lakini huyu tumempa moja. Umeshawahi kusikia mechi hiyo eh? Utaanzaje mechi moja bila? Tutataka tuanze mechi kote sufuri sufuri. Ah? Komboa ufe, haikomboleki. Sasa amemuoa mwanamke ana mimba. Umenunua mbuzi, umepewa na mbuzi ana mimba. Haya masala mengine unena mbuzi akizaa pata faida ya nani? Ya mtunga. Hapa kuna masala mawili. Kwanza, yafaa kumwoa mwanamke mwenye mimba. Hii tumeizungumzia sana, tumepigia mifano sana hapa darasani. Kweli si kweli? Yategemea mimba ina mwenyewe au mimba haina. Mimba ya haramu haifai, ndoa haisihi. Ewe, mimba ya halali haoleki mwanamke. Mwanamke akiwa na mimba ya halali haoleki. Akiwa na mimba ya haramu waweza ukamuoa hata kama mwezi wa tisia, oa tu. Sasa huyu alipojua kwamba mke wake ana nini? Ana mimba, akamwambia nenda zako kwenu. Mke alipozaa, yule kijana akampa jina la ule mume. Nini hukumu yake? Wewe jua mtoto si wako, nini hukumu yake? Mwate mwite atakavyo, bora tu asimwite bin wewe. Lakini akikupa mathalan yule mtoto amezaliwa amemwita Izudini, haina neno, lakini asimwite fulani bin Izudini, si wangu, tamuitaje bin Izudini? Lakini
Amemwita jina alafu akampa yeye kama babake.
yani hivyo hivyo fulani bin Izudini, haifai, usikubali, usikubali, hakuna kupewa bonus hiyo, hiyo si bonus hiyo. Amekudanganya huyo, haikubaliki. Lakini kumuoa mwanamke mkubaliane, huyu mtoto hatoandikwa jina la nani? Langu mimi, haina tatizo. Mlee kisha ule mtoto haina tatizo, lakini ajue ule mtoto amlea na hafai kurithi. Naam, Sheikh Abubakar.
Swali la pili, wakati
Umeomba swadaka kwa ajili ya watu. Watu wote wameitikia shibu. Wewe Sheikh Abubakar leo umedara mahala ndipo hiyo, Mungu akujazi kheri. Wewe umeomba sadaka kwa ajili ya watu wa Shibu, lakini ukapewa, mashallah, watu wakamiminika, wakakupa wakakupa wakakupa, ukaja ukawagawanyia. Inshallah, hii ni mifano tu, usione ukanena inshallah karibu tutakuja gawanya, inshallah pengine. Lakini mlipogawanyiwa zile senti zikabakia, yani mathalan kila mmoja hapa mpewa 10,000 10,000, na za Tanzania, za Kenya. Kwani hatuna matajiri hawa hapa Mombasa? Hapa Shibu tunao, aweza akatoa 10 10 kila mmoja hapa na kuwe hakupungua chochote. Ndio Amefesal, sio? Haya basi, zimebakia bado zile pesa. Je, ana watu wengine lakini hawako pale Shibu, aweza kuwapelekea ikiwa walotoa walitoa na wakasema wazi, Wasipewe ila watu wa ikiwa walitoa. Lakini wewe tumewambia mimi watu msikitini, wao hawakutoa kwa ajili ya msikiti ulionao wewe, wao wametoa kwamba wewe umewambia niko na watu. Wajua kuna wewe wataka upewe kwa kupeleka, kuna na mimi nilokupa sikukupa kwa sharti. Wewe umeomba kwangu nikupe, sharti yako wewe mwenyewe umejiwekea kwamba wataka kusaidia Shibu. Lakini je, alokupa amekupa kwamba lazima ukasaidie, au amekupa wewe umetaka msaada, mimi nimekupa? Sijui mmenifahamu hapa. Haya, utokea zana ustadh, kuna hii mimi mpiga ni mfano, usionene ule ustadhi labda upewa kweli. Ustadh, kuna hizi angalia watu, mimi sizete hapa Shibu. Sasa mimi nitaangalia wenye haja zaidi, umefahamu? Wenye shida zaidi, wenye matatizo zaidi. Sasa kwa sababu alonipa hakuniwekea sharti hizi, bwana nitaka uzitumie kwa watu wa Shibu. Ha. Alonipa ameniambia ustadhi, hizi angalia wanaostahiki wafanye nini, uwape. Mimi nitaangalia wanaostahiki nifanye nini, niwape. Lakini akakwambia bwana, inakupa hizi pesa zigawanye Shibu, sifai kuzigawanya pengine ila Shibu. Tumefahamu ha? Nafikiri imejibika hapo. Witri huisha saa ngapi? Witri huisha kwa kuingia alfajiri ya kweli. Kwa ufupi, kukiadhiniwa mwadhini wa pili hakuna, lakini Allahu akbar, hakujaadhiniwa mwadhini wa pili ha? Allahu akbar, mimi naswali witri, naswali rakaa ile ya witri. Wajua witri ziko, kuna witri, kuna na sunna ya witri. Ukiswali tatu kwa pamoja ni witri. Ukiswali tatu mbili moja, mbili si witri, witri ni, sijui mmenifahamu hapa. Ukiswali zile tatu kwa pamoja, kwa maana mimi nimenuilia na swali raka tatu kwa mpigo, yani nazikusanya pamoja, hiyo ni witri, waweza kunuilia witri. Lakini la, mimi nitaka niswali mbili kisha ndio niswali zile mbili, sifai kunuilia witri kwa sababu witri ni kitu, yani witri ima ni hisabu moja au ni hisabu au ni hisabu au ni hisabu au ni hisabu au ni hisabu. Hiyo ndio hisabu ya witri. Lakini mbili huwezi kunuilia witri, na wengi ukosea, atakuja usalli rak'atay witri, haiwezi kuwa tei witri, mbili witri, hakuna mbili witri. Sasa zile mbili mbili ni katika sunna ya, yani hizi mbili ni sunna ya witri, ni ile moja. Sasa pale nikiziunganisha 11 kwa pamoja, ile moja ndio imefanya zote ziwe nazo ni nini? Lakini kawaida zile mbili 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 zote ni sunna za witri, si witri. Witri yenyewe ni ile. Sasa nikiwa na iswali ile moja, nikiwa na iswali ile Allahu akbar, nikasoma Fatiha, nikasoma na sura kwenye raka witri, sisi husoma nini na nini? Baada ya Fatiha tusoma kul Allahu, tukasoma na nini? Qul a'udhu bi falaq, tukasoma na nini? Nikarukuu Allahu akbar, ile sami Allahu liman hamida, muadhini huko Allahu akbar, Allahu akbar. Hiyo maana hii, maana yake nini? Nimepata kuswali witri. Lakini mimi naswali raka mbili kisha ni ile moja ni swali kivyake. Mwanzo naswali raka mbili za nini? Nimekwambia ukiswali hizi raka mbili utasema hizi ni raka mbili za nini? Sunna ya nini? Nimesoma Fatiha nikari rukuu. Raka ya kwanza Sami Allahu liman hamida, sikia Allahu akbar, Allahu akbar. Hizi raka mbili nimezipata sunna ya witri. Lakini sasa ile witri yenyewe moja nitaipata wa? Ina maana wewe leo huna, wewe leo huna, kwa sababu ukimaliza hizi mbili ni lazima uende ukaswali na ile moja. Ile moja utaiswali vipi na kumeshaingia alfajiri? Hai, wakati wake maana yake umeshafanya nini? Umeshakwisha. Kinyume sasa, mimi nimenuilia witri rakaa ngapi? Yani zote tatu kwa nini? Kwa mpigo. Zote tatu kwa mpigo. Unajua maana kwa mpigo? Maanake nikimaliza rakaa pili sipigi salamu, nitafanya nini? Nitasimama nikamilishe ile ya tatu. Nimesoma Fatiha, nimesoma sura, sasa soma Raka kwanza usoma Fatiha na sura gani? Sabihisma, ndio sio? Raka pili sura Fatiha na nini? Hal ataka hadithul ghashiya.
Akulia.
Qul ya ayyuhal kafiruna. Asanteni. Mimi niko kwenye swala ya Ijumaa. Asanteni, ndio faida. Usiogope kunirekebisha, Mungu awajaze kheri. Unajua kuna watu wengine, ule ni ustadhi. Akhi, kosa ni kosa. Bora tu turekebishane kwa njia nzuri. Taratibu. Mtu aliingia msikitini akakojoa, kuna kubwa zaidi ya hilo? Mtume alimwambia mwateni. Jamani, mwambie we wengi hapa shibu, angalia. Hata usikojoe. Fanya tu watengeza zipu, angalia kama jamaa kurushi karate. Utashikwa yu kwa yu. Sasa ile ni raka ya kwanza mimi utasoma Fatiha na nini tumesema sabihisma, sio? Umemaliza utafanya nini? Allahu akbar. Lakini mimi naswali witri raka ngapi? Tatu kwa pamoja. Ile sami Allahu liman hamida nishakamilisha. Unajua wewe ukisha kuitadili, ukisema sami Allahu liman hamida, wahesabiwa tayari umekamilisha. Sasa nikipata raka moja ndani ya wakati na zile zilobakia zote zaja huku, naweza kuendelea na witri. Mwate adhini, sasa kushadhini hakuna tena witri. Kwa sababu wewe ulianza kuswali witri kabla ya wakati hauje. Sijui mmenifahamu? Sijui mmenifahamu?
Kwa hivyo adhani ya kwanza bado wewe
Adhani ya kwanza wewe koroga witri, tahajjudi, qiyamul laili, sijui isha pia waweza ukaiswali. Kula suhuri, kula ule. Muhimu hakikisha gari yako ndogo, ukipiga breki hapo hapo itasimama, sio lori. Ukipiga breki hapa nenda kusimama Naivas maneno hapo mpaka usukumwe tena. Ha, basi toka. Haya, haya. Ukishakusikia sio piga pa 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 pa. Hii ukipiga emergency pale pale gari imesimama. Nikupe mfano mwingine. Tuseme adhuhuri. Tuseme adhuhuri yaisha saa ngapi? Saa. Usiniambie yaisha alasiri, saa. Ni mfano tu ndugu zangu. Sasa kuna nataka ukubali. Tunene 10 kamili. Yaani 10 ndio yaingia. Wajua maana kwisha? Ukisikia wakati huisha, ina maana kuisha ndio kuanza. Nikikwambia adhuhuri imekwisha, maana yake ndio imeingia. Hakuna ati sasa imeingia. Wajua wewe ukisikia hapa ndio mwisho wa Kenya, haimaanishi ukiwa mwisho wa Kenya ndio mwanzo wa. Lazima kuna sehemu si Kenya, si ndio bwana? Kuna mahala huwa si Kenya wala si lau ukasimama huyu haruhusiwi kuya na huyu haruhusiwi, kwa sababu hapa serikali zote mbili hawana haki napo. Sijui yaitwaje. Ha? Haya ndio hilo hilo jina. Eneo shirikisho, si ndio bwana? Tunazungumza Kitanzania. Tumefahamu ha? Kwenye wakati hakuna. Sasa si ya dhuhuri, sasa si alasiri. Ima ni ya dhuhuri, ima ni manake ikitoka dhuhuri imeingia. Sasa tuseme ya dhuhuri yaisha saa 10 baada dakika moja. Ina maana alasiri imeingia saa 10 baada dakika. Mimi nimefunga swala. Mimi nimefanya nini? Nimefunga swala. Nimeswali adhuhuri raka ngapi? Baada dakika moja tu kumalizika ya dhuhuri. Kweli dakika moja utaswali raka 4? Hukupata kuuliza wewe? Inshallah kesho. Dakika moja utaswali raka 4? Mbona hamnijibu? Lakini mimi nikaswali Allahu Akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahman. Mimi niko na saa Bennett ya Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Mambo kwamba una khushui huna khushui. Sisi hapa tuzungumze mambo ya khushui, sisi tuzungumza swala kupata ndani ya wakati na swala kusihi. Basi tuko Allahu Akbar. Mmesoma Fatiha hata kulu Allahu sikuisoma. Allahu Akbar. Subhana rabbil azim wa bihamdi. Sami Allahu liman hamida. Muadhini huyo Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nasema rakaa nimeiswali ndani ya wakati, sikuiswali ndani ya wakati. Yani adha wakati wa alasiri umeingia baada ya mimi kusema sami Allahu, ushapata rakaa.
Kwa kuwa nimepata raka moja, zimebaki raka ngapi? Raka moja ndani ya wakati, na zile tatu zote zaja huku. Sijui mmenifahamu? Umenifahamu vizuri hapa? Umenifahamu vizuri? Maadamu raka moja nimeipata ndani ya wakati, hizi nyingi kwa ile ubora wa kuwa hii iko ndani ya wakati zimezivuta na zile. Kwani ile trela na kitwa kikubwa nkipi? Lakini kile kitwa ndo kivuta ile trela. Naona Ahmad pia kwa ameleta hapa, lakini kesho inshallah. Tumefahamu vizuri hapa. Mwenyezi Mungu atawapa kila la kheri. Asante bwana kwa swala lako. Lilikuwa umeona mahala kukiwa na wazee hakuharibiki jambo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. La ilaha illallah.